For the purpose and for the well-being of our country, our soccer, Mr. the spokesman of Yanga is known as what?
Mtitu Media.
Amelipandisha soka mpaka hapa lilipo. Kwa hiyo Simba inataka kuonyesha kwamba wao ndio magiants katika soka katika nchi, hasa baada ya msimu uliopita kuyumba kidogo. Kwa hiyo natarajia leo utachezwa modern football, football possessive football, sio kubutua butua kama wenzetu, au defensive football, wanapaki meli. Meli yenye container nyingi. Meli wanapaki meli Yanga. Uliona na Mamelodi. Walipaki meli ndugu yangu yenye makontena mengi. Mimi nakwambia.
Sawa, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa Simba ambao hawajafika uwanjani kwa sababu hali unaiona jinsi ambavyo watu ni wengi?
Ya, mashabiki wa Simba popote walipo watulie huko kwa sababu za uwanja mpaka sasa hivi kwa taarifa nilizo nazo very current, nawasiliana na watu humo ndani kwamba uwanja mpaka sasa hivi upo full house kutoka saa 6 upo full house. Kwa hiyo wabaki huko waliko, wachungulie kwenye runinga waone mambo vijana wao wapya wanafanya nini. Ndio.
Lakini pia kuna performance za wasanii mbalimbali ikiwemo pia Ali Kiba ambaye aliperform msimu uliopita. Kwa upande wako labda msanii yupi ambaye unatarajia afanye performance ambayo itakuvutia zaidi?
Natarajia leo hii au sasa si wameshakuwa arranged nani ana perform?
Yupi ambaye unamsubiri kwa hamu sasa kati ya wao?
Wote. Wote. Wote.
Na neno la mwisho sasa kwa viongozi ambao tayari nyie mashabiki mmewakopesha imani, wao wanapaswa kuwalipa sasa, unawaambia nini viongozi?
Ya viongozi wajenge umoja, wajenge unity, wajenge solidarity. Simba itasonga mbele. Tuache hizi kelele kelele, tuamini makoches wetu, tuamini wachezaji wetu, tuwe kitu kimoja. Yanga anakufa nje ndani, mbele na nyuma.
Do you have anything more to say?
Yeah, for the very intention, for the purpose and for the well-being of our country, our soccer, Mr. the spokesman of Yanga is known as what?
Ali Kamwe.
Ali Ali Shaban Kamwe.
Shaban Kamwe.
What did by saying Simba jezi is a sanda. This is we call katika dini inaita nini? Kitu kutenda kitendo kibaya sana, kufuru. Amekufuru. Vazi lile amepindua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vazi lile amevalishwa Yesu. Wamevalishwa wengi. Yeye anasema hii jezi kama sanda. Nilitegemea TFF itoe tamko.
Sababu ya brand name ile.
No, huwezi kusema kama sanda, kadharau alikuwa anamaanisha sanda hilo wanaosikia watu. Nataka ajitokeze kwenye vyombo vya habari aombe radhi. Akishindwa nitakwenda wanazuoni wote wa Kiislamu na wa Kikristo. Tuhoji juu ya swala hili. Anasema kama sanda, parapanda litalia, limba hivyo. Naomba aombe radhi na ikiwezekana basi TFF naomba impe bani ya maisha. Kama Manula sijui Manara alipigwa bani ya maisha kwa kosa gani? Itakuwaje huyo anakufuru wengi? Sanda wanavaa wengi, wengine hawapendi soka na wengine kuna soka. Huyu ingekuwa nchi za Kiarabu, saizi angeshakuwa kanyongwa. Mimi nakwambia.
Bwana, tukutane baadaye uwanjani.
Okay, sasa umesikia? Nataka contact zako.
What is this?
Hii nilifanya blood donation.
Yes, when?
It was in 29 or not to and we were told, yeah, here.
You are told?
We were told to be given jazz.
Free jerseys.
Free jazz and the ticket.
Free ticket.
But I was not away. So I've come with it.
By whom?
By Ahmed Ali and the other leaders. It was there.
Your spokesman.
Yeah, he was there. Also he donated blood. Sasa hii sijali sana, nimekosa lakini kwa sababu nilikuwepo. Nilikuwepo kwa kazi maalum ya tarehe 8. Nilienda kule kwa miungu, kwa mizimu kidogo kuhakikisha mtu anapigwa goli 10 kama amesimama. For the first time. Mimi nakwambia, take it from me. Pia soka nimecheza.
Naitunza hii.
Yeah, take it from me.
Umechungulia huko watu wamesema kwamba
sio kuchungulia. Sio kuchungulia. Sio kuchungulia. Hivi vitu ni realistic. Tunampiga mtu goli 10 kama amesimama tarehe 8. Mimi nakwambia tunamkama kumchinja anachinjiwa huko. Yeah.
Nasikia wanasema kwamba ninyi tambeni kwenye matamasha, jazeni uwanja, lakini tarehe 8 mtawakuta.
Unajua hayo maneno ya mfamaji aishi kutapatapa. Umesoma kidogo? Kwa level gani?
Form 4.
Form 4. Inatosha. Mfamaji aishi kutapa. Kuna sasa yeye anatapatapa.
Kwa hiyo anazungumza maneno hayo, wamekwama. Yeah.
Na wao wanasema wamejaza uwanja tayari, lakini
sasa sisi tumejaza uwanja, mbona wao wanasema mbio kujaza uwanja ni ina maana gani sasa? Mbona unajichanganya? Full house.
Yeye tangu saa 6 amesema.
Yeah.
Bwana, wakumbushe tena jina lako ili wajue kwamba Mwamba kutokea Liwale ameifuata Simba kwa
mimi. Matumbi, mtoto wa Kimatumbi.
Yes.
Baba wa mama ni kichukutu cha mtu mmoja alianzisha, alipigana vita ya Maji Maji. Kinjekitile Ngwale. Mimi ni kitukutu kutu. Kitukutukutu.
Yeah. Kwa maana ni uzao wangapi?
Yaani uzao generation kama ya 10 na kuendelea. Tunaita kitukutukutu. Sasa yule bwana ana asili pia ya Liwale. Kwao nilienda kule kwenda kufanya mambo kidogo. Na hasa nilikuwa na nia kukutana na huyu mzee mmoja huyu. Anaongeongea ovyo yule babu yule. Yule nani yule babu gani yule? Wa timu hii Andambwa. Kuna babu mmoja yule mwembamba mwembamba. Umri wake umekwisha, akili yake ina vibrate, anaongea maneno ya ovyo. Anaitwa nani?
Mzee Mpili.
Ah, sijui utajua mwenyewe. Tuendelee.
Sawa bwana, tukutane uwanjani.
Sasa nataka contact zako.
Mtitu Media.